Nidhamu, mmepigwa kadi nyekundu mpaka mashabiki hamruhusiwi kuingia uwanjani, hamna hata kumlaumu mwenzie. Huko kwenye bodi yao ya wakurugenzi, mara huyu katolewa akaja jaribu tena, mara jaribu tena katolewa akaingizwa Migoli, mara Migoli itatolewa itaingizwa mwingine. Mtabadilishana kila kona, mbaya mumjui, alafu taarifa zenu ndo zinaingia kede kede, yani ha?
Wanajitafuta kaka. Eh? Kuna mtu anawauza mule ndani.
Yani kuna mtu anawauza hivi. Unajua kuna watu wanapigwa paranja kwa timu yao.
Mule mule.
Ha? Sasa si nikwambie wapi umbea mnaweza kuficha, lakini vifua mnavyo.
Mtupe hizo sio za ndani, hizo za chini ya kaka. Tunautunza kaka. Tunautunza.
Kuna mtu kaandikiwa barua ya kuachishwa kazi, kusimamishwa kazi,
Ipi? Wewe.
Kitengo gani?
kitengo cha habari,
Wewe.
alafu mwenyewe ajui.
Huyu jamaa inawezekana asionekane tena baada ya kesho.
Yaani watu wanamvizia tu ile barua jinsi ya kuitia muhuri wa tarehe mkabidhi. Wallahi nakwambia mimi taarifa nilizonazo za uhakika kutoka kwa lile jasusi la Yanga lilikopo pale ndani.
Shida nini? Shida nini?
Manake ujue wale wanaishi kama Wamongoli, watilia jasusi kawaida tu. Yaani unatia jasusi kwa Wamongoli, alafu unapata taarifa zao za Wamongoli unawachinja.
Wewe unataka kusema ni muda wote saa yote kinaumana.
Kaka, kuweni na vifua. Yuko mtu kaandikiwa barua na inakupa, hata mashabiki wao hawajui. Sasa hivi ndio nimetoa mapema. Nakupa ondoka nayo na usipost kwa sababu ukipost wanajua. Kaandikiwa barua ya kufukuzishwa kazi na mwenyewe ajui. Yuko kwenye kitengo cha habari.
Baada ya game ya kesho.
Ngojeni mechi iishe ya Jumapili, utaiona hiyo taarifa. Hiyo taarifa ipo. Mimi ndo jasusi letu liko pale kwa Wamongoli, taarifa zote tunazo. Mimi ndo nakwambia wale Wamongoli taarifa zote sisi zote tunazo. Hamna katika klabu haina siri ile.
Bwana Godi, swali la mwisho kutoka kwangu kuja kwako. Baadhi ya mashabiki wa Yanga wamekuwa kama wana hofu na mwalimu. Wewe unasema
Yupi huyo? Mwalimu yupi?
Kocha Folz.
Huyu sio mwalimu, huyu kocha. Huyu kocha wa boli.
Nimeshika hadi zote.
kocha wa mpira.
Kocha wa mpira shekhe. Na kama kuna kocha ambaye amewahi kuja nchi hii mwenye uwezo mkubwa sana wa kutafsiri mambo ya mpira ni huyu. Kocha ambaye anajua akiuangalia mpira anajua dakika 45 za kwanza zimechezwaje, nitibu tatizo wapi ili nipate magoli wapi. Ili umjue kocha, kocha ajue kuusoma mchezo, jambo la kwanza. Hii tabia ya kusema timu haichezi vizuri. Hivi timu inacheza vizuri kocha anaye? Hawana. Mnaosema wenyewe wanacheza vizuri.
Wachambuzi wanasema mbinu
Hao wachambuzi kipindi cha kwanza wameposti, cha pili wameposti. Si unafiki tu, wewe hujui.
wametoa pongezi kwa kiungo cha mpira Pacome
Narudia tena, timu yoyote unayoiona wewe ya mpira wa miguu lazima iwe na mchezaji X factor mwenye uwezo wa kuamua mechi.
na sio kocha
Sisi tunaye Pacome Zouzoua, kocha ana mifumo, yeye anatoa mifumo tu, alafu X factor anaenda kuimalizia ile mifumo. Kwani ngoja, kipindi cha kwanza kocha Romain Folz, sawa, mmesema kocha kazingua. Kipindi cha pili kacheza Pacome, kocha nani?
huyu.
Au kipindi cha pili kocha kwa Romain Folz, kocha alikuwa au kocha kipindi cha pili alikuwa Wilson Oruma,
So wanasema uwezo binafsi, uwezo binafsi sio mbinu za mwalimu.
God, wewe binafsi unaridhishwa na mwenendo wa kocha?
one of the best kocha kwa kutokea kwenye nchi yetu, na nawaambia yule kocha ndo anayetufikisha semi final ya Champions League. Subira, subira.
Rudia tena,
Kama kuna kocha ataifikisha Yanga semi final ya Champions League, Romain Folz yule pale. Yanga hiyo, tulieni kama mnanyolewa watu ujue.
wana Yanga wawe na subira
Ngoja niwape siri moja, siri na hapa hii siri ya mpira wa Tanzania.
ya mwisho au kuna nyingine.
Mashabiki wa mpira wa Tanzania wanahitaji kitu cha hapo hapo ambacho duniani hiko hakuna. Leo mmeona Yanga kwenye kikosi cha kwanza wachezaji wameanza 8 au 7 wapya. Sio kama mmeona hivi. Kama mnoti sawa. Ila si watu wa boli tuna noti.
Tumeona. Tumeona.
Watu 7 wameanza. Fika swala hilo huwa nasikia raha sana. Wachezaji 7 wameanza wapya. Shabalala mpya, Balakonte mpya, Yule Lassine Kouma mpya, yule Dudu Asha nani kuwa mpya, Andy Boyeli mpya, yule dogo alikuwa anacheza kule winga yule nani Edmund John mpya. Hasa mlikuwa mnatakaje? Kocha kaanza na wachezaji zaidi ya 7 wapya. Na kwa sababu ameanza nao kwa sababu gani? Watu walikuwa wanataka kumuona Balla Conte, wengine walikuwa wanajiuliza kwa nini anacheza Yaya Toure Andambwile. Watu walikuwa wanajiuliza kwa nini anaanza yule yule nani fullback ya kushoto yule Mkongomani. Mwalimu kasema tulieni niwaonyeshe namna ambavyo wachezaji wapya wanatakiwa waingie kwenye timu taratibu. Kwenye timu yetu ukiangalia Dumbi aliingia kwenye timu moja kwa moja. Sio, umeelewa? Kwenye timu unamwona kabisa kwamba Dumbi akaingia kaja kulikava nafasi ya mtu fulani. Wengine walikuwa wanahitaji muda na timing sahihi ya kuwaingiza. Lakini kwa sababu watu walikuwa wameng'ang'ania, kocha kawaeka kwanza first half. Second half kaja kuionyesha timu ambayo yeye huwa anataka watu wasulubiwe. Na kama kuna mtu anasema semi final tunacheza Champions League, na kama kuna mtu anabisha na ana ukolo wake, aje tuweke nyumba kwa nyumba.
Timu ya nusu fainali hiyo, sio pesa kwa pesa.
Hela zitoshi, tuweke nyumba kwa nyumba, tena nyumba za maana, visiwe vibanda vya koroboi. Tuweke nyumba kwa nyumba. Semi final ya Champions League ya Afrika, Yanga Afrika anacheza tukiwapa hapa Benjamin Mkapa msimu huu.
God Yanga.
Kaka ndio umekuja?
Ndio tumekuja. Kwanza kwanza ngoja kwanza.
Habari za siku.
Mizigo mingi sana. Watu waone umebeba nini God Yanga?
Hapa ni baba mikate. Unaona?
Mikate kwenye mechi tena?
Baba mikate hii inaitwa
Kwenye